Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliokuwa nayo ni pamoja na Marekani kufuatilia juu ya silaha za kinyuklia za Uchina. Marekani imekuwa ikifuatilia zaidi uzalishaji wa nyuklia za Uchina, ambapo wakati huu mataifa mbalimbali yamesema kwamba hakuna kuzalisha tena silaha za kinyuklia. Lakini China sasa, ambayo inamiliki zaidi ya vichwa 600 vya nyuklia vinavyofanya kazi, Pentagon iliripoti Jumatano kwamba takribani 100 zaidi ya makadirio ya mwaka jana vimetengenezwa. Hii inawezesha China kulenga miji zaidi, vituo vya kijeshi na maeneo ya uongozi nchini Marekani kuliko hapo awali. Hii ndio wasiwasi ya Marekani. Uchina inatazamwa na jeshi la Marekani kama changamoto kubwa. Beijing inaendelea na upanuzi wake wa haraka wa nyuklia kwa lengo la kuunda jeshi daraja la kimataifa ifikapo mwaka 2049 ambalo linaweza kulinda kwa uthabiti uhuru wa nchi, usalama na maslahi ya maendeleo. Ripoti ya Pentagon kuhusu nguvu za kijeshi za China inakuja baada ya Beijing kufanya jaribio la kombora la ballistic lenye uwezo wa nyuklia ICBM mwezi wa Septemba. China ilitoa wito kwa mataifa yenye silaha za nyuklia kutoa tamko la kutotumia silaha za kinyuklia. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi Oktoba. Lakini kutokana na hali hii, Marekani imekuwa na wasiwasi kwamba huenda China ikawa imezalisha vichwa zaidi na kwamba kwa mwaka huu inasema kwamba Uchina imezalisha vichwa karibia 100 vya nyuklia na kwamba hii ni hatari zaidi kwa upande wa Uchina. China inaaminika ni miongoni mwa mataifa ambayo yana uwezo wa silaha za kinyuklia, ni miongoni mwa mataifa ambayo yameendelea katika upande wa ulinzi na usalama. Pentagon inakadiria kuwa China itakuwa na zaidi ya vichwa 1000 vya nyuklia vinavyofanya kazi ifikapo mwaka 2030, ambavyo vingi vitatumwa katika viwango vya juu vya utayari, na itaendelea kuongeza nguvu zake za nyuklia hadi mwaka 2035 ili kuhakikisha uboreshaji wa kijeshi kimsingi umekamilika. Kulingana na idara ya nishati ya Marekani, silaha za nyuklia za Amerika zilikuwa na vichwa vya vita 3748 kufikia mwaka uliopita, ikiwa ni pamoja na vile ambavyo viko tayari kutumika na visivyofanya kazi ambavyo ni 20 kuliko mwaka uliotangulia, kwani idara iliendelea kusambaratisha vichwa vya zamani ambavyo vinafikia vichwa vya ICBM 400 ambazo zote ni zaidi ya makadirio ya mwaka uliopita. Vizinduzi hivyo ni pamoja na silo 320 katika maeneo mapya matatu kaskazini na maghala yanayojengwa katika milima ya kusini mashariki mwa taifa hilo. Hata hivyo, wanasayansi nchini Marekani walieleza kwamba Marekani inapaswa kuwa macho juu ya taifa hilo la Uchina. Kwa kulinganisha, jeshi la Marekani lina silo 450 na Minuteman tatu za ICBM, ikiwa ni pamoja na silo 400 zilizopakiwa na katika makombora ya nyuklia yaliyotumiwa ambayo yana uwezo wa kutumika. ICBM kwa maana ya Intercontinental Ballistic Missile kwa lugha ya Kiingereza ni kombora lenye uwezo wa kulenga shabaha iliyo umbali wa zaidi ya kilomita 5500 sawa na maili 3400, na ripoti hiyo ilisema ICBM zote za Kichina zinaweza kufika nchini Marekani. Umbali kati ya miji mikuu ya mataifa hayo mawili, Beijing na Washington DC, ni maili 6900. Marekani ilisema wakati wa kikao kifupi siku ya Jumatatu kwamba unapoangalia kile wanachojaribu kujenga hapa ni nguvu ya nyuklia ya mseto ambayo itakuwa na mifumo kutoka kwa mavuno kidogo, makombora ya kushambulia kwa usahihi hadi juu kwa ICBM zilizo na chaguzi tofauti, kimsingi katika kila safu kwenye ngazi ya kupanda, ambayo ni tofauti sana na yale ambayo wameyategemea kijadi. Tom Shugart, mwendesha manowari wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani na msaidizi mwandamizi wa kituo cha usalama kipya cha Marekani, alisema kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba pamoja na ICBM 400 za Uchina sasa ina idadi kubwa kama ya 400 ya Marekani iliyotumwa. Hata hivyo, hali ambayo sikuweza kufikiria miaka michache iliyopita ilikuwa katika kadhaa tu na sio katika miaka hii ambayo ni zaidi ya 400. Nini kitaendelea? Beijing huenda ikaendelea na upanuzi wake wa nyuklia kwani imeacha kushiriki katika mazungumzo ya udhibiti wa silaha na Washington. Hata hivyo, Washington yenyewe pia imeshajitoa. Wakati huo Marekani inaboresha nguvu yake ya nyuklia ili kukabiliana na washindani wawili wa kimkakati kwa maana ya Uchina na Urusi ambao wana silaha kubwa na zinazokuwa za nyuklia. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.